Bukombe mtindo ni ule ule. Wenye viti wa vitongoji tuwaache kwanza, umri na afya zao ziko sawa sawa, hakuna mwenye kichomi hapo, tuwaache waendelee. Diwani mwaka kesho mpeni kura. Mheshimiwa mbunge ni kukamilisha utaratibu wa kisheria, mbunge ataendelea kuwa Doto Mashaka Biteko. Lakini bado tunawaambieni utaratibu ule ule ni kutimiza wajibu wa kisheria na wa kikatiba, lakini ya rais ajaye ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Kuanzia sasa na kuendelea, kwa sababu tuko kwenye mwaka wa uchaguzi, kila ngazi iwe na mikutano mingi ya wazi.
Kwanza tumekubaliana kwamba hatutang'ang'aniana madaraka. Yaani wewe ukishakuwa mwenyekiti wa kitongoji yupo, wewe katibu tawi, mwenyekiti wa tawi, na yule unaona anatosha, tumuunge mkono huyo, tusilete vurugu ndani ya chama. Tumekubaliana hayo. Kwa hiyo kimsingi wale wenye viti wetu wa vitongoji wanaofanya kazi vizuri, kazi yetu ni kuwapaka mafuta mazuri waonekane vizuri mbele ya wananchi na tuwasemee mambo mazuri. Hatuwezi kuwa wenye viti wa vitongoji wote. Kwa hiyo kimsingi katika kipindi hiki tutajitahidi sana kuimarishana ili tuendeleze viongozi wetu ambao wana historia ya kufanya vizuri kwenye maeneo yetu. Na tukakubaliana na wenye viti wangu wa vitongoji na viongozi wangu wa chama, diwani kama anafanya kazi nzuri, haiwezekani kufika wakati wa uchaguzi kamati yote ya siasa ya kata inajaza fomu za kuwa diwani. Maana yake ukifanya hivyo, kikifika kipindi sasa wale wanaokosa huwa ni mioyo tu mnatuambia oh, tushiriki tushiriki. Anayeshindwa moyo wake huwa mdogo tu kumsaidia aliyeshinda. Mtu ukipata kura mbili usikasirike, na mimi ukikasirikia Chama cha Mapinduzi tunaanza kushughulika na wewe. Kwa nini unakasirikia CCM? Kwa hiyo ujipime kwanza kabla ya kujaza fomu ya mwenyekiti wa kitongoji. Kama yuko mwenyekiti wa kitongoji anafaa, anatosha, tumwache.